Rahmanir Rahim. Faslun, huu ni ufafanuzi au upambanuzi fi bid'i shahri Rajab, katika bid'a za mwezi wa Rajab. Ameeleza mwenye kitabu hiki cha As-Sunan wal Mubtadi'at katika ukurasa wa 164, wa qira'atu qissati al-mi'raj, na kukisoma kisa cha Mi'raj, walihtifali laha, na kusherehekea wakati watu wakisimuliana kisa hicho, watu wakaacha kazi zao, wakaacha mambo yao, wakakusanyika pamoja kwa ajili ya sherehe na kusikiliza kisa na matukio ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa katika safari ya Isra na Mi'raj. Jambo hili linafanywa fi lailati sabi'i wal 20 min Rajab, katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Hukumu ya jambo hili, mtunzi anasema bid'atun, ni bid'a, ni uzushi, halijathibiti kwa wema waliotangulia, yani masahaba, matabi'i na matabi'i tabi'i, hata aima wale maimamu wanne hawajalifanya hili jambo la kukusanyana wakakaa pahali shekhe akasimulia, na baada ya hapo pakapikwa pakaliwa ima chai au wali au. Jambo hili ni bid'a. Wa takhsisu ba'dhi an-nas laha, na kuhusisha baadhi ya watu katika kisa hicho cha Mi'raji, bidhikri, kwa kuleta dhikri maalumu, wal ibadati, na kufanya ibada maalum zinazoambatana na kisa hiki, bid'atun, pia ni bid'a nyingine. Kusimulia kisa hichi ni bid'a, na kusherehekea siku hii ni bid'a, na kuzifanya ibada maalum ambazo zinaambatanishwa na kisa hiki miongoni mwa dhikri na ibada mbalimbali ni bid'a. Kuna watu katika sherehe hii kama tutakavyoona kwenye kitabu hiki cha Qamusul Bid'a, wanafungua sherehe yao kwa kuanza kusoma Qur'an, kama ilivyo sherehe za watu wazushi wanazianza kama hivyo hivyo. Anapatikana mtu mmoja anaanza Kuwakaribisha wageni, kuna mkaribisha wageni kwanza, kama watu wa dunia tu ili. Kwa hiyo itaanza na Al-Fatiha, thumma ila ruhi habibina nuru Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatiha. Kimalizwa Al-Fatiha, atakaribishwa yule ambaye mtuliza baraza na mkaribisha wageni. Baada ya kukaribishwa, kama watu wa serikalini walivyo, watu wa dunia walivyo, haya wakaingiza kwenye dini vile vile, wanaiga. Kishamalizika hapo, anakuja MC. MC ambaye kazi yake yeye ni kutoa mwongozo wa shughuli mzima. Shughuli hii itakuwa hivi, tutaanza hivi, tutaanza hivi, tutaanza hivi na tutamalizia hivi. MC huyo akishapanga taratiba za shughuli yake au shughuli yao, mwanzo kabisa shughuli hii inafunguliwa na nini? Qur'an. Ataitwa msomaji maalum, usomaji wake wa kibid'a pia kama ilivyobainishwa kwenye Qamusul Bid'a. Kuna bid'a ambazo ahli ilm wamekubaliana kwamba kuna bid'a zaidi ya 10 za wasomi wa Qur'an. Kwa hiyo kuna usomaji wa kibid'a, akaletwa hapa mbele, wenyewe wanaita tajwidi, akasoma huku akikohoa kohoa, huku kama anatapika, huku kama anaruka, huku kama anatetemeka, huku kama ana majonzi, huku wengine wakishangilia. Aya za moto watu zikitajwa, inna jahannama kanat mirsadan, mwenyewe anayumba yumba kama watu wanavyohubiri Injili. Maana wahubiri Injili wakitaja Injili yao kwa jina la nani sijui kwa jina la nani, hatulii. Na watu wasomi wa Qur'ani wa zama hizi pia wakisoma Qur'ani wanayumba yumba hivi. Haya ni katika bid'a yamebainishwa na ni vitabu ambavyo ulama, someni vitabu hata vya Imamu Nawawi vinavyoelezea adabu za vya yule anayesoma Qur'an, itakubainikieni haya. Kwa hiyo anawekwa msomi hapa mbele kwa sauti, anasoma kwa sauti kali. Pia kusoma Qur'ani kwa sauti kali ni bid'a nyingine pia, na kuweka mikono masikioni ni bid'a nyingine, na kuyumba ni bid'a nyingine, na kuzomea Qur'ani ikimalizwa aya bid'a nyingine. Idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'an nyamazeni kimya ili mupate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Isikilizeni na mnyamaze kimya ili mpate kurehemewa na Allah. Sasa mtu anapomaliza inna jahannama kanat mirsadan, utawasikia wengine yallah Allah Allah yallah batashungu wallahi. Batashungu ndo nini maana yake? Hiyo batashungu wallahi nini maana yake? Na mwingine ananungunika tu yani kanogewa. Qur'an ni dhikri liyundhira man kana hayyan, imekuja kuwaonya wale waliokuwa hai. Qur'ani hii inakuwa kama vile mziki, yani kana kwamba unamwangalia Yondo Sister pale akicheza hivi na wewe unaenda hivyo hivyo. Hii ni Qur'an. Kwa hiyo anawekwa huyo MC, msomaji wa Qur'an, kishamaliza wenyewe wanaenda kumtunza pesa, badala ya kumsukuma na mguu atoke huko, anapewa nini? Pesa. Wanasapoti kwamba ulichokifanya sawa sawa, na hali ya kuwa kwamba alichokifanya si sawa, kinaendana khilafu na mwenendo wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema. Baada ya hapo kimaliza hiyo Qur'an, yatakuja mambo mengine sasa. Ya subhanallah, zitaletwa dhikri na auradu mbalimbali ambazo hazijathibiti. Wengine wataleta nini? Mashairi, mashairi ambayo wallahi ni mtihani. Nyinyi sio wageni kwenye haya tunayosema.
Kwa hiyo baadaye atakuja shekhe amevaa joho kubwa, haliqul lihya, anasimama mbele hapa, kikaa kwenye kiti kizito, anaanza kusimulia kisa cha Isra na Mi'raj. Haya yote yanaelezwa kwamba ni bid'a. Wal ad'iyatu allati tuqalu fi Rajab, na dua ambazo zinasomwa katika mwezi wa Rajab wa Sha'bani, na zile ambazo zinasomwa kwa ajili ya mwezi wa Sha'ban, wenyewe wana dua maalum. Hizi ni za Rajab tu na hizi ni za Sha'bani tu, wa Ramadhani, na hizi ni za Ramadhani tu. Wanasoma mambo hayo ambayo hayapo. Kama muamini hilo, chunguzeni. Mwezi wa Ramadhani watu wanasali tarawih, kila baada ya raka mbili kuna muimbishaji, kuna mwanzishaji, mwingine anaanza sallallahu ala Muhammad, wengine wanaitikia, alafu panaimbwa kwenye kitabu Tabaraka Dhul Ula. Hichi kitabu Tabaraka Dhul Ula ni cha nani? Cha Imam Bukhari au cha Imam Ibn Majah au Al-Qadiri? Wapi? Azanjibari, katoka Zanzibar, kaandika na wino. Hii dini inatoka Zanzibar. Kanukuu wapi katika salafu saleh? Wapi kwamba mtume alikuwa akisali, akimaliza wanaimba, wakimaliza sallallahu ala Muhammadi sallallahu, wanasimama tena raka mbili. Wapi haya? Tena mtu anakuja na kitabu chake cha Tabaraka Dhul Ula cha 500 ndo anataka atoe sheria humo. Dini yako hujui unachukua wapi wewe? Sisi tutachukua dini ndani ya kitabu cha Allah, ndani ya Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i na sunan zingine. Wanatuletea dini yako kwenye Tabaraka Dhul Ula. Nani ambaye ameandika hichi kitabu? Akida yake ikoje? Kitabu hichi kakipitisha nani? Aliyekipitisha na kutoa idhini kwamba kichapwe na kitangazwe na kisambazwe ni nani? Utakuta watu wengine wanaofanya mambo hayo ni mashia. Sisi mashia. Kwa hiyo nyiradi ambazo zinaletwa kwa ajili ya Rajab, Shaaban na Ramadhan, kulluha mukhtari'a, zote hizo ni uzushi, mubtadi'a, ni nyiradi za bid'a zimevumbuliwa uvumbuliwaji ambao hauna asli, na zimezuliwa uzuliwaji ambao hauna asli. Utakapotaka kuamini, mwambie haya unayoyasema tunataka tuletee katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Utaona namna ambavyo anavyobabaika, bali baadaye atakupa majina mabaya. Nyinyi ndio wale ambao tuliambiwa nyinyi, yani mimi kukwambia wewe tuletee mambo kwenye kitabu na sunna ndio naharibu dini, wewe ndio unatengeneza. Hatutaki kwenye dini hii kutuletea mambo ya kina Paulo. Akina Paulo walivyonyamaziwa kwenye dini ya Ukristo waliongeza mambo, nafahamika vizuri, waliongeza mambo. Hii dini imekamilika, Allah kaikamilisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifundisha kikubwa na kidogo, mpaka adabu za chooni Mtume anafundisha. Kwa nini haya yasitajwe? Na Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha dini. Kwa hiyo watu wafuate kila alichofundisha Mtume. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Pakasemwa nani atakayekataa? Akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Atakayenitii mimi huyu atakuwa ameingia wapi? Peponi. Na atakayeniasi mimi huyu atakuwa amefanyaje? Ameikataa pepo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha dini na akasema atakayeishi muda mrefu miongoni mwenu fasayara ikhtilafan Kathira, taona tofauti nyingi ndio hizi. Sasa mkiona tofauti mfanyeje? Kana kwamba masahaba walimuuliza, tukishaona hizo tofauti tufanyeje? Mtume akawaambia, fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, jilazimisheni kushika mwenendo wangu kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Tena addu alaiha bin nawajidi, ng'ang'anieni mwenendo wangu na ufahamu wao kwa magego. Unajua magego? Kwa magego, meno ya kutafunia. Ukishafahamu hii ni haki, usiache, shika kweli kweli. Mtu akikuletea mambo kinyume na haya, fahamu kwamba hiyo si dini. Haya kwa wazi. Na akasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Kwa hiyo dini hii iko sawa sawa, hii dini iko sawa sawa. Wala usiseme kwamba mimi lengo langu ni kheri bwana, nakusudia kheri wala sikusudii shari, kwani kuna ubaya gani? Abdullah ibn Mas'ud alipowakuta watu kwenye zile hilaq mbalimbali, hawa wanasema subhanallah mara 100, mwingine anawaambia kabiru 100, anawaambia halilu 100, akawaambia ya asra'a halakata, mbona mnaangamia haraka nyinyi? Masahaba wa mtume hawa, vyombo vya mtume ni hivi, nguo za mtume hizi hazijaoza. Leo hii mnaanzisha mambo kama haya ambayo yafundishwa. Wakamwambia ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, sisi hatujataka ila khairi bwana, lengo letu sisi ni khairi. Si ndio wanavyosema watu wa bid'a hivyo hivyo eh? Nasema sisi hatukutaka kwenye kufanya haya kwa lengo la kubomoa dini, sisi lengo letu khairi. Alisema maneno ambayo kwa mwenye kuelewa maneno haya anatakiwa ashike. Kam min muridin alkhair walan yusiba, mara ngapi mara ngapi mtu anaitaka khairi na haipati. Unaweza ukanuia khairi, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, nia yako sawa. Kwa hiyo tukikuangalia upande wa nia, mashallah, wewe uko vizuri, lakini ukiangaliwa katika upande wa utekelezaji, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Kwa hiyo ili matendo yakubalike lazima kupatikane nini? Shurut. Sharti ya kwanza ikhlas, ikhlas ipo. Sharti ya pili nini? Mutabaa. Hivi unavyofanya mtume alifanya, hakufanya? Masahaba je walifanya, hawakufanya? Ndio Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu katika athari ambayo ameipokea Imamu Abi Daud, ana maneno mazuri sana, kullu ibadatin lam yata'abbadha ashab Muhammadin fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo hawajafanya masahaba wa Mtume Muhammadi nyinyi msifanye. Anawaambia nani? Matabi, anawaambia matabi, kila ibada ambayo masahaba wakuifanya nyinyi msiifanye. Angalia katika Fadhlu al-Islam, Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab ameleta hii athar ndani ya Sunan Abi Daud. Maana yake nini? Kwa hiyo dua hizi zote za Shaabani na Rajab na Ramadhan zimezuliwa. Kisha akasema mtunzi huyu, walau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kama jambo la kusimulia na kisa cha Mi'raji kwa siku maalum, tarehe hii, kadhalika kusherehekea siku hii, kadhalika kuziweka dua hizi, lingekuwa jambo hili ni kheri, lasabaquna ilayhi, wangetutangulia juu ya jambo hili. Wangetutangulia kina nani? Masahaba radhiallahu ta'ala anhum, kwa sababu wao walikuwa wanaipenda dini kuliko sisi. Au sisi tunamzidi Abubakar jamani? Sasa wapi alifanya Abubakar jambo hili? Wapi alifanya Umar? Wapi alifanya Ali? Wapi alifanya Uthman? Wapi walifanya masahaba wengine? Ina maana sisi tunaipenda dini kuliko hawa. Kwa nasema lau kana khairan la sabaquna ilayhi, jambo hili lingekuwa ni khairi wangetutangulia. Kisha anasema wal isra'u lam yakun dalilun ala lailatihi, hii Isra na Mi'raj Haijasimama dalili iliyokuwa sahihi inayobainisha kwamba usiku gani wa tarehe ngapi. Hakuna dalili hiyo. Bali ulama wanasema dalili zote ambazo zimekuja, hadithi zote mbovu, zote ni dhaifu, na ambayo kidogo udhaifu wake kidogo una nafuu, inaeleza kwamba Isra na Mi'raj ilifanyika mwezi wa mfungo sita, mwezi wa mfungo sita. Hawa watu wanasherehekea mfungo ngapi? Mfungo 10. Kwa hiyo kuna kauli tatu. Nielezwa kwamba ilikuwa Ramadhani, ilikuwa mfungo sita, ilikuwa Rajab. We kila siku unafanya Rajab, mbona hujafanya kwamba kwa kuwa kuna kauli tatu, mwaka huu utasherehekea mfungo sita na mwakani mfungo ngapi? Ramadhani, na mwaka ujao. Nani alokuambia wewe kwamba kauli hii ndio raje? Angalia vitabu vya tarehe, utalipata hili. Sasa cha kushangaza, watu hawa wanaanza kufanya jambo alafu akikosolewa ndo anatafuta dalili, na hii ni dalili ya mahizbi wanavyokuwa. Yaani anafanya jambo akikosolewa ndo anatafuta dalili, ndo anaingia kwenye Google, maana vitabu hawana hao. Anaingia kwenye Google kaweka 500 yake ndo anatafuta masala, na namna ya kutafuta masala yenyewe hajui. Ya subhanallah. Kwa hiyo wala ala shahrihi, hakuna dalili iliyokuja kusimama wazi wazi iliyokuwa sahihi inayoeleza kwamba Isra na Mi'raj ilikuwa mwezi gani. Lakini sisi tumethibitishiwa na Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa wapi? Isra na wal Mi'raj. Dalili, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, alaya. Aya hii inathibitisha Allah kwamba kampeleka bwana Mtume Mi'raj kwa mwili wake na roho yake, si kama wanavyosema watu wa bid'a kwamba ilienda roho yake tu mwili ulibaki hapo. Si sawa sawa. Hili tunaliamini, lakini ishkali iko wapi? Ilikuwa lini, mwezi wa ngapi, tarehe ngapi, saa ngapi? Na hili jambo la kusimuliana kisa limetoka wapi? Limezuliwa mwaka gani? Baada ya zile karne tatu bora wakaja watu wakazua, ndio dini hiyo. Tayib. Kwa hiyo haya anasema lam tathbut, hakuna dalili ambazo zimethibiti, bal hiya akdhubatin min akadhibin nasi, hiyo ni miuongo miongoni mwa miuongo ya watu. Huo ni uongo ambao katika uongo wa watu. Baada ya kubainisha hili, jana pia tulisema tukielezea kisa cha nani? Ibn Sultan. Nakumbuka ya jamaa? Naam. Ibn Sultan, man huwa Ibn Sultan? Ibn Sultani huyu anamuita Abdullah Ibn Sultan. Hichi kisa kwa kuwa ni kibovu bali ni maudhu, sipotezi muda wa kuchafua vichwa vyenu na ubongo wenu. Inawezekana mtu akakishika, lakini naeleza tu kwamba mukhtasari wa kisa ni kwamba huyo bwana alikuwa ni mtu muovu, alikuwa hasali, afungi, atoi zaka, atoi sadaka, afanyi jambo lolote miongoni mwa mambo ya kheri kuanzia mwezi wa miezi yote, ila ukifika mwezi wa Rajab, mwezi wa Rajab huyu bwana anajifungia ndani chumbani, anafanya ibada, anafunga, anafanya, anatubu, anafanya kila kitu. Mtu huyu aliishi katika maisha kama hayo, Ibn Sultan. Thumma ba'da dhalika famata, akafa. Tena huyu wanamnasibisha kwamba alikuwa ni sahaba. Ya subhanallah, sahaba gani aliacha swala? Hii angalia hivi visa anavyovileta. Alikuwa aswali, atoi zaka, afanye ibada zozote mpaka mwezi wa nini? Hata wanafiki walikuwa wanaswali jamani. Alaisa dhalik? Jamani, alaisa kadhalik? Wanafiki walikuwa waswali.
Si wanaogopa kuchinjwa, si ndio? Sasa huyu Ibn Sultani hata kuswali alikuwa aswali, sio Ijumaa wala swala tano wala jamaa, ila mwezi wa Rajab, na mtume anamwacha tu, alafu sahaba. Na huku sikuwatuhumu masahaba kwamba wapo masahaba walikuwa waovu, na huu ndio si ndio ushia huu. Allah kawatakasa masahaba, as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum. Anaweza kuwawia radhi Allah hali ya kuwa walikuwa waovu? Hakuna sahaba muovu. Kwa hiyo anaitwa Abdullah ibn Sultan. Kwa hiyo bwana huyo akafa. Baada ya kufa, kifo chake alihudhuria bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuhudhuria kifo chake akaoshwa huyo bwana. Baada ya kuoshwa, safari ya makaburini ilionekana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwa vidole, hakanyagi nyayo zake zote mpaka anamaliza kuzika. Baadaye bwana Mtume wanamuuliza, kwa nini tumekuona unatembea na vidole hivi? Anasema malaika walivyojazana kwenye msiba wa huyu ni wengi kweli kweli, kwa hiyo nikikanyaga kwa nyayo nitafanyaje? Nitawakanyaga. Ya subhanallah, uzushi mwingine huu. Malaika unavyodhani kwamba unakanyaga kama nyenyele, unamkanyaga malaika kama sisimizi, mpaka mtume akitembea na vidole hivi. Kwa hiyo huyu bwana amehudhuriwa na malaika wengi kweli kweli. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi aende akaulize kwa mke wake. Yani Mtume anatuma mjumbe aende kwa mke wake, nani? Ibn Sultan. Huyu alikuwa anafanya amali gani huyu? Kwa sababu kifo chake kimehudhuriwa na malaika wengi, kifo ambacho sijawahi kuona duniani. Ndio mke anatoa ripoti kwamba huyu bwana alikuwa ni mtu asi, alikuwa hasali, alikuwa hatoi zaka, alikuwa hafungi, ila Rajabu anajifungia ndani, anafanya ibada hii na hii na hii na hii. Kwa ajili hiyo ishakuwa ndo sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha fadhila ya kufanya jambo hilo na akasapoti. Sasa kisa hichi tunakibainisha, asema wa qissatu al-mi'raj al-mansubati, na kisa cha mi'raj. Kabla maneno haya ningependa kuelezea ile siku ya miraji yenyewe watu wanafunga, ile mwezi 27 pia wanafunga, na hili jambo pia si jambo ambalo kwa la kisheria. Qala al-Majd rahimahullah, wa salatu lailatul mi'raj, huwa wenyewe wanasali na wanafunga, kusali ule usiku wa mi'raj. Wa salatu lailatul qadri, na sala ya lailatul qadri. Wa salatu kullu lailatin, na sala ya kila usiku, min rajabi, katika mwezi wa Rajab, wa Sha'bani, na Sha'ban, wa Ramadhan, na Ramadhan. Hadhihi al-abwabi, milango hii ambayo wanaifungua wao wakaifanya kuwa ni milango ya kheri na dini, lam yasihu fiha shay'un asla, hakuna dalili ambayo imesihi kuhusiana na hili. Kuna watu wanasali ule mwezi 20 na ngapi? Naam. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi salati lailati 27, katika sala ya tarehe 27 min shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, wa amthaliha, na mfano wake. Fahadha ghairu mashru'i, jambo hili si jambo la kisheria, biittifaqi a'immatil muslimin, kwa makubaliano ya maimamu wa Uislamu. Hili jambo hali kama nassa ala dhalika alulama almu'tabirun, kama walivyolieleza hilo wanachuoni wanaozingatiwa. Wala yunshau mithlu hadha, na wala halianzishwi na kufanywa jambo lenye mfano kama hili la kuswali usiku wa mwezi 27 Rajab, illa jahilun mubtadi'un, Isipokuwa analianzisha jambo kama hili ni mtu mjinga wa ilmu ya dini, tena ni mtu wa bid'a. Huyo ndo anafanya jambo hili. Lakini mtu ambaye aliokaa darasani akasoma sunna hawezi lifanya hili. Mtu aliosimama katika manhaj hawezi lifanya jambo hili. Kisha asema wa qissatul mi'raj, yani mwenye kitabu hichi cha As-Sunan wal Mubtadi'at anasema na kisa cha Mi'raj al-mansubati, ambacho kinanasibishwa ila Ibn Abbasi, kwa Ibn Abbas. Kisa cha Mi'raj imesimuliwa na masahaba wengi akiwemo Anas na nini, lakini kisa hiki ambacho kuna kitabu maalum dukani kinauzwa, kuna kitabu maalum dukani kinauzwa, risala maalum. Hiyo risala ndio ambayo imesimulia riwaya ya Ibn Abbas, na riwaya hii anasema huyu mtunzi, kulluha abatil wa adalil, zote hizo ni batili na upotevu. Kwa maana hiyo hadithi ni batil, haijathibiti kwamba Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu yeye ndo amesimulia kisa cha Mi'raji kama kinavyosimuliwa. Ukisikiliza watu wanakaa kwenye Mi'raj, kisa ambacho kinasimuliwa kinanukuliwa kwa Abdullah ibn Man ibn Abdullah, hicho kisa kijathibiti. Wanaacha kile cha masahaba wengine ambayo imethibiti. Angalia Ibn Kathir alipokuwa anatafsiri sura hii, sura Al-Isra, ameleta visa, ameleta zile hadithi zote, na Sheikh Albani rahimahullah amezihakiki. Kadhalika Sheikh Albani ametunga kitabu na akanukulu hadithi zote zilizo sahihi kuhusiana na kisa cha nini? Mi'raj. Hii haipo katika miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi. Na nifahamu ya jamaa. Kwa hiyo hizi ni batil, bali ni upotevu. Walam yasih minha, na wala hakuna kilichosihi miongoni mwa kisa hicho cha Ibn Abbas illa ahrufin qalilatin, isipokuwa ni vijiherufi vidogo sana. Kuna vipande vidogo vinalingana na hadithi zingine, lakini sehemu kubwa si sahihi. Baada ya hapa akasema wa qissatu Ibn Sultani, na kisa cha huyo Abdullah ibn Sultani ambaye habari yake kidogo tumeieleza. Ar-rajulul musrif, mtu ambaye alikuwa mwenye israf, mwenye kufanya madhambi na mambo mengi ya uovu. Alladhi kana la yusalli, ambaye alikuwa haswali illa fi Rajabi, illa katika mwezi wa Rajab. Falamma mata, zama alipokufa, dhaharat alayhi alamatu salah, alamati salah, zilidhihiri juu yake alama za wema. Fasuila anhu rasul sallallahu alaihi wasallam, mtume akaulizwa, huyu mbona ana kheri sana huyu? Mtume anaulizwa. Faqala, mtume alipoulizwa akasema, innahu kana yajtahidu, yeye alikuwa anajitahidi sana, wayad'u fi Rajabi, na alikuwa anaomba dua sana katika mwezi wa Rajabu. Akaeleza mengi. Hadhihi qissatun makdhubatin, hiki ni kisa cha uongo, hiki ni kisa cha uongo. Muftaratin, kimezuliwa. Tena akasema tahrum qiraatiha, ni haramu kukisoma kisa hicho cha nani? Ibn Sultani. Wa riwayatiha, na kuwasimulia watu, ukakichukua pia ukakiandika, ni haramu kisa hichi kukisoma na ni haramu kukiandika, bali kuwasimulia watu. Illa lilbayani, isipokuwa utaruhusiwa kukisoma kisa hiki na kuwasimulia watu kwa ajili ya kubainisha ipi haki na ipi batil, kama tulivyofanya kwa mukhtasari huu. Ama kusimulia tu kwa ajili ya kuhamasisha watu, jambo hili ni haramu. Kisha akasema fa min fadhi'i ma narahu kathiran, na miongoni mwa mambo ya kusikitisha na kufedhehesha ambayo tunayaona kwa watu wengi, anna ba'dha hamalat shahadati al-azhariyya, baadhi ya watu ambao wamechukua shahada ya Azhar. Na kujua nyinyi Azhar Sharif Misri, anasema cha kushangaza wengi ambao wamesoma na wakapata shahada ya huko Azhar Sharif, ni chuo kikuu hicho. Yaqrauna hadha alkalam, wanakaa mbele wanasomeana maneno haya. Akina Cambodia, Man huwa Cambodia? Cambodia ni mtu mzushi mzushi hivi, muongo muongo, anataka mjadala, mkija kwenye mjadala, mkija na vitabu, ye haji na vitabu, anasema kwamba mimi nimehifadhi hapa. Mtu muovu, hadithi hata moja hajahifadhi, akiongea maneno yake Kiarabu, afu ataona si wajinga kabisa. Na ukimbana uliza wau gani? Wau gani? Wau ya atfu. Hii lam gani? Lam zipo 12. Mada yetu sio lam 12. Mada yetu dua baada ya swala ya pamoja, anasoma imamu, wengine wanaitikia amin. Limethibiti Mtume alifanya, au maswahaba au matabi au tabi'i tabi'i au maimamu wanne, tuthibitishie. Lam gani? Lam gani? Nyinyi ndio mnagombeaga kullu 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 gani? Juzuia au kullu kullia? Wewe gombea kullu tu, akida yako inaporomoka, upo kwenye kullu kullu, unajidai Sibawaihi, si ndio? Sasa akina Cambodia hao wana shahada zao, anavaa nguo lake mwenyewe kama kanda bongomani, anachomekea na kiatu chake kimechongoa. Allah muongoze huyu kijana. Ya subhanallah. Yeye ndio anasema anainusuru dini, na sehemu zote ambazo Cambodia walimpokea kwa lengo la kuifikisha dini, hao hao masufi aliwaharibu, baadaye wakamfukuza. Sasa hivi hawampi sehemu yoyote khutba, bali darsa hawampi Cambodia. Huwa Cambodia, kama mumjui huyo ndo Cambodia. Cambodia mtu ni mtu ambaye hana busara. Sasa watu waliosoma huko Azhar wana shahada, afu anakaa mbele anasimulia visa hivi. Alwaqf ala nnas, visa vichafu vibovu wakapewa watu. Wallahu a'lam bisawabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.